Mtoto wa Kiislamu, watu wanafahamu hilo. Nini ambacho umefikiria kukifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu watu wengi wengine wanafuturisha, wengine wanakwenda kutoa misaada kwa vituo vya watoto yatima. Kwako kama wewe mtu ambaye ni kioo cha jamii, nini ambacho umefikiria ndani ya mwezi huu?
Nimefikia vitu vingi na nimefanya vitu vingi, lakini kwa mimi nafikiri huu mwezi sijataka kufanya show off kwa sababu sipo kwa ajili ya kufanya show off. Na nao wasaidia na wasaidia kwa moyo mmoja na kuto kuonyesha kwa watu. Na maana kwa sisi Waislamu kuna namna tunasema ukitaka kusaidia basi ukitaka kutoa swadaka basi mkono wa kushoto usione. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna nyingine, sio lazima tu lazima ukae kwenye media kila mtu ajue unafanya. Ni kuna vitu vingine ni beta ujue wewe mwenyewe kwamba wewe unafanya ili watu waendelee kuona tu bwana jamaa mbaya yule, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua huyu mja wangu kuna muda fulani huwa anafanya mema yangu mengi tu.
Vipi saumu zinaswi?
Yeah, nasui mimi ni mtoto wa Kiislamu. My name is Ashraf.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba zile video ambazo zilitrend kwa Mange wewe ndo ulizituma, yani hakuna mtu yoyote wala ex wako yoyote alizituma. Je, yana ukweli gani haya?
No, ndo hivyo eh. Basi sawa. Siwezi kuongea sana wala kuaminisha kitu ambacho reality kipo. Unaelewa eh? Mimi sijafika njaa ya kusema kwamba niende nikauze video zangu mimi mwenyewe kwa ajili ya maslahi yangu mimi mwenyewe, au mimi niende nikajiaibishe kwa sababu ya vitu vya mitandao, sijui trending, sijui nini. No, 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 no. Mimi siishi maisha hayo. So ni vitu ambavyo vina happen. Mimi kwenye maisha yangu si huwa sitengenezi kitu chochote kinachotokea kinatokea natural, yani kinatokea. Yani ukiona mapenzi yananisumbua basi ujue yananisumbua kweli, so uongo, yani hamna kitu ambacho kinakuwa ni uongo wala nini. Unaelewa? Yeah, hivyo.
Wewe unahisi ni nani ambaye alizivujisha zile video katika maex wako wote ambao labda ushawahi kupita nao? Nani ambaye labda unavyomuhisi aliweza kuzituma?
I'm not here to discuss about my ex. Yeah. Sina muda wa kumpromote mtu sasa hivi. I'm living my life.
Hapo kwa Lukamba kwa kukazia, tumeona miongoni mwa wake ambao umesha date nao anatumia nguvu amini kuonyesha watu kwamba namna gani jinsi ambavyo unavyoishi na nini. Tunaona kuna interview alifanya, maana kuna voice ambazo zimezuka, anachafua brand yako, yani brand anakuharibia. Kuna sheria zozote ambazo wewe umeweza kuzichukua? Kwa sababu tunaona kila kiamka interview kuhusu Lukamba nini, and then hujazungumza jambo lolote lile. Kuna sheria zozote ama unataka kumadabisha kimya kimya?
Hamna impact. Hamna impact, no, hamna impact yoyote. So mimi mtu ambaye anaweza akaja akanichafua sijamuona.
Kuna.
Sijamuona. Sijaona, yani sijaona impact yoyote. Kwa hiyo sijaona sehemu yoyote ambayo kuna mtu kani brand nimechafuka, sababu sio kweli ninavyoishi hivyo wao wanavyosema wao na nini, sio kweli. Na mimi naishi maisha yangu man, I have a lot of money, maisha yangu natulia, anytime ukitaka njoo nyumbani, anytime nishtukize wewe unavyotaka wewe. Kwa hiyo mimi for me naona kama ni bado sijaona mtu wa kuni brand bado. Sijaona Tanzania hii, sijaona bado.
So zile interview anazozifanya sijui kukuzungumzia maybe katika masuala ya faragha, unazisikia, unaziona, je, zina kukata moto?
No, no. No. Ni just ni kama vile mtu kaenda kufanyia promotion ambayo hujamtuma. Elewa. So
Kwa hiyo unahisi ni promotion na ameamua kuzifanya.
ni promo tu, labda ni promotion anafanya promotion.
Hivi issue yako na Brown ilikuwaje? Ni kweli mnamgombea yule mtoto Lukamba? Wewe ni mtu wa maana kabisa, eh?
Watu wanashangaa
Watu imekuwaje tena Lukamba kuanza kugombea bebe ambayo watu wanasema hata muonekano haina?
Wewe umeona wapi?
Tuliona baadhi ya clips zile trend kwamba Brown alikuwa mbele ya gari, then ukaingia kwenye, mlifokeana sana, baada ya hapo ukaingia kwenye gari ukaondoka kwa spidi, na akadai kwamba ilisikika sauti ya Lukamba ya kwako kwamba mlikuwa mnatukanana, yani kwamba unamwambia wewe sio kama mtoto wa kiume, toka mbele sijui na nini.
Wewe uliniona pale? Ya sauti gani? Ilisemaje? Nafikiri labda nyie macho yenu hayaoni vizuri. Kaangalieni clip tena afu mje tena mniulize swali lingine. Nakuuliza swali, uliniona?
Ilisikika sauti, nilitazama.
Uliona clip ile vizuri? Uliniona mimi pale?
Hapana.
Sasa
Kwa hiyo unasema kwamba ni attention tu watu wameamua kuzitengeneza.
wewe uliniona mimi pale nagombania mwanamke, mimi kwa mwanamke gani sasa nagombania pale?
Lukamba, kuna watu wanasema wanafurahia kuona yule mwanamke anamzungumzia vibaya maadui ya Lukamba, wanafurahi kimya kimya. Huoni kama ni bakora ambao baadhi ya watu ambao wanakuchukia wanaitumia, kwa sababu kama wanampa attention mwanamke, peji za udaku?
Labda niwaambie kitu kimoja. Jikusanyeni maadui wote. Yaani nyie jikusanyeni wote mnaojua, yani nyie mnajua kabisa nyie ni maadui yangu.
Jikusanyeni, jiweke kwenye fungu pale, alafu mmoja mmoja awe anakuja. Au mkitaka njooni wote. Yaani nyie wote mkitaka nyie njooni wote. Mmoja mmoja tu, wako mtaka moja moja, mnataka wenyewe wote njooni.
Ni ulinzi ambao tunao Lukamba, kujiamini huku au
Yaani no man, no man, no man, no man. Mimi ukiona nachukiwa na watu, ujue ni watu wamejaribu kutaka kuwa mimi wameshindwa. Wamejaribu kutaka kunipita mimi wameshindwa. Sasa wamejaribu kuwa karibu na mimi wameshindwa. So wanabaki wanageuka kuwa maadui. Umeelewa? Mimi in real life kabisa, mimi ni mtu wa watu. Yaani wao wanaonijua wananijua.
kumbe kuna watu wanatamani maisha ambayo wewe unayoishi.
Of course, ni kutamani maisha lakini wanashindwa kujua kama haya maisha huyu mtu katengeneza hivi, katengeneza hiki, katengeneza hapa, katoka hapa, kaenda hapa. You understand? Yeah, hivyo. Me I'm a good guy man. And basi ni watu wachache tu ambao wanajaribu kutaka kufanya nionekane ni jambazi sijui.
Mange Kimambi anadai kuko over depression. Lukamba ana msongo wa mawazo.
Yes.
Ni kweli una msongo wa mawazo Lukamba?
Basi poa, see you. I will call you. Sawa.
Ni kweli una depression, msongo wa mawazo kama Mange Kimambi?
Msongo wa mawazo unakuwaje hivi? Yani look at me man.
Hebu muoneshe kwanza.
Umeshine.
Yani
Hilo mimi mwenyewe hilo nalipinga hapa, msongo wa mawazo sio.
unakuwaje? Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Nini? Au sasa mtu kuzungumza huwezi kumkataza mtu kuzungumza. Mtu anazungumza chochote. Depression nafikiri labda yeye ndio kwenye biashara zake ndio ana depression. Mimi siwezi kuwa na depression. Mimi sifanyi biashara ya umbea, sifanyi biashara ya kumfuatilia mtu. Sasa nakuwaje na depression ya nini? Sina njaa, sina nini, naisha maisha yangu. Sasa depression ya kitu gani?
Na kuhusiana na baadhi ya watu labda kukuzungumzia vibaya ama kukuongelea vile, uwaga unaposikia ama kuyatazama haya maneno, kitu gani ambacho kinakujia haraka haraka katika kichwa chako? Uwaga unafikiria nini sana?
Sasa mimi si mtu mwenye nini, blackmail, naweka kodi na hela na nini.
Mlinzi mkali
Yani ndani 20 zimekaa hapa. Kwa hiyo mwenyewe utachagua uondoke kilema, ufanye nini? Yaani sisi hatupretend maisha, tunaishi maisha yetu.
Unawaambia nini wanawake ambao wanakuwa ving'ang'anizi kwa wanaume?
Unajua ukitaka kuwa king'ang'anizi at least mwanamke uwe na hela. Unaelewa? Huwezi kuwa king'ang'anizi una hela, njaa tupu, jasho kikwapa nini. Sasa vitu vya namna hiyo sio vitu vyetu. Unaelewa? Unakuta eti mwanamke ananuka jasho kikwapa afu anataka kusema mimi mwanaume kama Lukamba siwezi kudate naye. Sasa mimi ndo nitadate na wewe. Find your level. Level yako, tafuta level yako. Wewe huwezi kumiliki hata baskeli wala bajaji, alafu unataka eti uniambie tu kama mimi siwezi kudate na Lukamba. Kweli huwezi. Kweli huwezi, kwa sababu level yako wewe sio level, sio level.
sio?
Lakini ungekuwa kwenye level, levels baby. Yaani ungeona kabisa ile kwamba yes, yeah, that's
Kuna mtu alisema kwamba Lukamba anataka attention baada ya wewe kuandika kwamba ile ulioandika Instagram, sio mimi mwanamke labda kama ni ex wangu sio na nini na nini.
sasa attention ni kwa nani?
Watu wanasema kwamba ulikuwa unatafuta attention kwa jamii na kwa maex zako.
Mimi ni source ya content. Source yani, unaelewa? So mimi kama ni source toka lini kaanza kutafuta attention, you know?
Haiwezekani.
Unaelewa? Mimi I'm just saying kwamba bwana, ukidate na mimi the price, ukitaka tufanye biashara tutafanya, I can do it. Umeelewa? Yani biashara, okay. For one year, okay, how much do you pay me? Kadhaa. Unaelewa? Tunajua bwana, tukienda hivi na hivi tutakuwa tunapiga miamala ili mwisho wa siku isije ikaonekana watu wanalalamika wanasema kwamba bwana nimewanyonya.
Likaja jambo la simu. Baba Levo alimpokonya mpenzi wake Asma simu. Kuna ex wa Lukamba akasema na mimi nadai iPhone 14 yangu. Lukamba akaenda akapiga mahesabu pale. Ukiwa na mimi milioni 22. Na nini na nini bana, simu anakudai akudai.
Mimi nafikiri angekuwa anadai kuna njia nyingi sana ambazo zitakiwa yeye apate. Umeelewa? Yani hamna kitu cha namna hiyo, umeelewa? Ni unajua kuna namna lazima mwaze kuwa mnaelewa wanawake. Mnaelewa, nyinyi mmeshakuwa watu wazima. Unaelewa? Mwanamke anapokuwa anataka kitu, anapokuwa na bado ana memory na vitu fulani, kuna namna huwa vinakuwa kuna vita zinakuwa zinaendelea, lakini mwanamke akiwa hana tatizo na wewe, akiwa kama yale yameshaisha, yani no mapenzi, no everything, yani kuna namna lazima mtakuwa mko sawa. So kwa namna huu, kwa kipindi hiki cha mpito. Tuvumilie kwa kile chochote kile ambacho kinatokea, kwa sababu ni vitu vya kuwepo. Unajua kupoteza kitu ambacho unakitaka sometimes na wewe inakuwa hamna mtu anayefurahi. Ukiona mtu anapoteza kitu anafurahi, ujue huyo kile kitu kweli alikuwa kipendi. Lakini ukiona hivyo, ukiona shamla shamla, mashambulizi mengi, unajua kabisa kweli alifika panapo. Unaelewa? Mi nipende tu kumaliza kwamba sina tatizo na mtu.
Kuna tatizo na kuna hao wanaosema kwamba unatembea na bodyguard ili watu wasije wakakuteka.
Sina tatizo na mtu yani.
Unaogopa Brown na mwenzie nani ule Kidali Kalisa wasije wakakuteka.
Akalisa. Akalisa yuko upande wa Lukamba.
Sasa
Nimkataa juzi, amemwambia huyu somo naye.
haiwezekani kabisa, hawezi kuongea vitu vya namna hiyo.
Kweli?
Ni mna pimple tu nyie.
Mimi nimeiona hiyo interview.
Iko hivi. Mimi ni msanii, bali na msanii mfanyabiashara, youngest star. Kwa kuwa na usalama, ulinzi ni kitu cha kawaida. Na kama ukiona kama ni wewe kawaida, kuwa naye, hujakatazwa.
Muhimu.
Ni mfuko wako tu, urefu wa mfuko wako, wewe fresh au sio? Hiyo ni mimi. Na baba nitangaze, mtu yoyote anayehisi kwamba yeye ana uwezo, anataka kupigana na mimi, anataka kufanyeje, tutaandaa mechi. Tutaandaa mechi. Anayejua anaweza. Tutaandaa mechi, tutaangalia inalipa. Tutaangalia inalipa, tutaingia ulingoni, utaweza kufanya kile kitu chako. Don't try me. Wanaonijua wananijua, nenda kafuatilia story yangu vizuri. Mimi ni mtu wa namna gani? Ukinifuatilia vizuri, utanijua ni mtu wa namna gani. Yaani mavazi tu.
Sio akajichanganya.
Haya nilovaa ni mavazi ndugu yangu. Ila ukitaka kunigugo, nenda kanigugo vizuri. Kagugo vizuri, Lukamba vizuri.